Pale Lwanga.
Kwa majina yangu ninaitwa Michael Longo, mchungaji wa kanisa la AGGCI Ihanu, pia ni askofu wa jimbo la kanisa la AGGCI jimbo la Iringa. Tumekuwa na kongamano la sikukuu ya watoto, lakini na tamasha la waimbaji wa kusifu na kuabudu katika kanisa la AGGCI Lwanga, eneo la Igowole. Lengo kubwa ni kuhamasisha watoto wakuwe katika maadili na malezi bora ambayo kanisa linahusika kwa ajili ya kukua katika maadili ya kimungu, ya kiroho, lakini pia wanapokuwa waendelee kuwa na taswira au mtazamo wa maisha yao ya kimaendeleo kiroho na kimaisha kawaida. Kwenye kusifu na kuabudu, tumeona vizuri kukuza vipawa na huduma na karama hasa ya uimbaji na kusifu, wakijifunza kwa wengine kadiri Mungu anavyowajalia kila mmoja sawasawa na Roho alivyowajalia. Ndio. Kwa hiyo katika hatua hiyo basi tunakuza imani na msingi wa imani ya kanisa la AGGCI, kwani kanisa la AGGCI linayo misingi ya kuimarisha huduma na karama ambazo Mungu anaziinua na au kuziweka ndani ya waamini.
Majina yangu ninaitwa Mchungaji NERSON KHAMAGE ambaye ninatokea kanisa la AGGCI Ikanga, kata ya Mdabulo. Kwenye malezi ya watoto nimegundua mambo mengi sana. Watoto wanafundishwa na baadhi ya vikundi ambavyo havina nia njema na watoto. Vikundi hivi vinaweza vikawafundisha watoto kuwa na tabia mbaya, lakini pia kwa sababu kwa sasa hivi hata serikali yangu inapambana sana na janga la kulawitiwa watoto. Kwa hiyo sisi kazi yetu sasa tunapambana na jambo hilo tukishirikiana na serikali, kwa sababu mimi kama askofu wa kanda nimeona hili tuliibue ili ya kwamba tuweze kupambana na hali hii tukishirikiana na serikali, lakini tukiunda vikundi mbalimbali ambavyo vinaweza vikafundisha watoto, lakini pia tukatafuta walimu ambao wana weledi wa kufundisha watoto na ili watoto wakue katika makuzi na malezi yaliyo mema. Kwa kweli tunajitahidi sana hata makanisani kuwaweka visawa vijana, kuwashawishi waweze kuwa wafanyakazi, wafanye kazi kwa bidii ili wajipatie kipato ili maisha yao yapate kwenda mbele. Lakini tunawakataa wasihusiane na watu ambao wanakwenda kujiunganisha ili ya kwamba kuleta fujo, kuiletea fujo serikali, kuona kama serikali haifanyi kazi. Kikawaida tunafundisha kwamba serikali haiwezi kukidhi mahitaji ya kila mmoja mmoja, wala haiwezi kutoa hela mfukoni ikampa mmoja.